Samahani, nimekosa. Bahati mbaya.
Sasha, samani ya nini? Kwa wewe mwokota makopo hapo.
Ayana, nakuomba.
Asa ndo ajui kama hapa kibazani kwa watu.
Hapana, anahitaji nenye binadamu kama tulivyo sisi.
Binadamu gani bwana wewe mwokota makopo, samani ya nini?
Mimi ndo nimeamua kumsaidia.
Bwana mwache aende. Huyo mwokota makopo hana hata haja kupewa samani wala nini.
Mimi si ndo nimeamua kumsaidia. Mimi ndo nimeamua kumsaidia.
Kumsaidia nini bwana mwokota makopo?
Hebu basi acha hayo mambo. Mbona unakuwa hivyo? Kwani unakuwa na roho mbaya namna hiyo? Kaka, samahani, nimekosea. Tafadhali, bahati mbaya. Nakuomba twende ndani. Nakuomba. Twende ndani nikakusaidia kubadilisha nguo.
Yani mimi kila siku mimi ya kwao yanaenda ila mimi yani kwangu mimi end of pain, no no no, end of pain, no no, end of pain, no no, yeah, end of pain, hey yeah, end of pain.
Sasa hizi sasa.
Sina haja ya salamu zako, naomba nitie mwenzio ndani.
Lakini sasa tunajua lakini panaenda chooni. Sibeza
Nimekwambia nitie mwenzio ndani kwanza, so unaharakishe kwenda bafuni. Sijui unanielewa? Haya baba, haya. Nataka kodi yangu. Mwezi sasa hivi umeisha. Umekaa kimya, una relax tu ndani kama nyumba hii kaijenga babako.
Lakini mama, si tulikomba miezi miwili ha?
Eti silikuomba miezi miwili. Siku ile hapa umepita hapa na kile kimpododo chako hapa. Umeingia zako ndani ukarudi na maneno yako ya kashfa. Leo hii yani unaongea mpole kama mtu kweli vile. Na mambo yangu haya matatu uyachague. Kutembea na mimi, ulipe kodi yangu au uhame humu ndani. Nadhani utakuwa umenielewa. Sina jingine la kuongea.
Kwa mwanangu ano unapiga mazao afu hata tuambiane ndugu yangu.
Nani anakula mazausi?
Wewe hapa.
Mimi.
Sasa umeniambia nini wakati umetoka hapo mazausi anaanza kunanilia anakuambia au michongo sijui ya nini nini kama vipi umkate usipomkata tunahama hapa. Mwangu wa msilisili sana.
Ujue nikwambie kitu mwanangu. Yule mazausi shobo zake. Kuna siku mimi nilikuwa na mgeni wangu. Unaona, tumepita hapo vizuri tukamkuta mazausi. Kanifyonza mara hizi mara tatu. Bila sababu yoyote. Ushaona? Mimi nikamfikisha kwanza mgeni wangu ndani. Nikaona ngoja nimfuate. Yaani sawa sawa, yani nimeenda polisi pale. Nimeenda kuvutia bangi pale. Amebwatuka mzee. Kaongea sana, masharti kibao ananiletea mwanangu.
Sijui nikwambia kitu kimoja mwanangu. We kata yule. Kata mwanangu tukae bure hapa kwenye nani kwenye mjengo kama huu hapa mwanangu. Sasa mambo ya sijui kuna mkazi ya kazi eli wewe. We ita, pita, piga, chomoka zako. Mwanangu unafeli hivi. Kama angekuwa mimi, mapema tu mwanangu.
Mimi siwezi mwanangu. Ujue mimi sio vitu vyangu. Unaona visimoro visimoro hivi, sio vitu vyangu kabisa. Mimi mtu wa mzee, vitu virefu vile ndio vitu vyangu. Sio unaona mama kisimoro hivi.
Sasa huwezi aje mwanangu. Unaona zigo kabisa mama mwenyewe kanyooka yule, soma za kishamba. Kwa unaanza kuleta pigo zako za nani. Fanya mchakato, piga tukae bure hapa mwanangu. Ukipiga pale mbona fresh?
Ngoja tuangalie basi.
Biashara kweli mwanangu, fanya mikakati, uoshe nini?
Asante, na mimi pia ndo nilikuwa napita mtaani kwenu ili niweze kupatia nguo. Asante sana.
Hapana, kwa nini? Mimi nilikupatia wewe, na kwa nini hujavaa wakati nimekupatia wewe?
Sijaivaa kwa sababu hii nguo niliamua niifue ili nikuletee ikiwa safi. Na mimi kama unavyoniona hivi ninanuka kweli kweli kutokana na kazi zangu ninazofanya. Hivi basi naomba uipokee nguo. Asante sana kwa msaada wako.
Hapana, usiseme hivyo. Hata wewe utakuwa kama wengine. Na kwa nini useme unanuka? Na ndio maana mimi nilikupatia. Wewe sio mchafu. Utakuja tu kuwa kama wengine.
Hapana, mimi naomba tuichukue nguo. Mbona inanukia hivi?
Hamna, kawaida tu. Kwani wewe huwezi kunukia?
Hii nguo inanukia sana ase. Kwani umeipulizia nini?
Kawaida.
Eh bwana. Asante. Asante sana. Haya, bye.
Wewe, hebu toa mikono hiyo. Toa mikono hapo. Kwa hiyo mwanangu umekosa kazi za kufanya, kazi kuja kuchezea chezea wanawake za watu. Eh? Lakini nini? Hivi vitu kuna sehemu za kufanyia hivi vitu huku maofisini. Umeona haitoshi mnakuja mpaka kwa wanawake za watu.
Lakini blaza, niko sehemu ya kazi.
Lakini nini? Kazi gani? Hebu ondoka. Ondoka nyumbani kwangu wewe.
Lakini blaza, si unaona tupo sehemu ya wazi hapa.
Wewe nikiwa naongea kaa kimya. Upo kwenye himaya yangu.
Lakini mme wangu sio hivyo.
Wewe. Hebu toka hapo, ondoka. Ondoka!
Lakini bro, tupo sehemu ya wazi.
Watu wengine kama akili hamna vile. Ondoka bwana. Na usirudi tena hapa.
Lakini blaza, ungenipatia basi pesa yangu.
Pesa gani? Yaani umemchezea chezea mke wangu, umemfaidi, alafu unasema nikupe pesa? Pesa ipi?
Si nimefanya kazi hapa.
Wewe, hebu ondoka. Ondoka! Kichwa kama Mama Amina. Na usirudi tena hapa. Ukirudi na kukata miguu hiyo.
Wewe, hebu nyanyuka nenda ndani. Hivi mwanamke mimi ananichukuliaje? Kwa anaona haitoshi, anachukua wanaume zake anawaleta hapa nyumbani. Tena wanamshikashika mbele yangu naona. Wewe subiri.
End of pain, no no. End of pain, no no. End of pain.
Shikamoo anko.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Anko, naomba hela.
Unaomba hela? Ndugu wangu, wewe una wazazi? Sema watoto kama nyinyi mnakuwaga wachawi kinoma nyinyi watoto nyinyi. Ndio maana watu tunakesha hapa mchana mpaka usiku hatupati hata 100. Tukiwapa nyinyi tu hela. Hela hatuzioni kabisa. Sema nini mdogo wangu, wewe jikatae. Mimi sina hela kukupa wewe. Wewe nenda tu. Mtoto. Wewe. Njoo.
Shikamoo anko.
Baba. Unaitwa nani?
Mishas.
Unakaa wapi?
Kule juu. Asante. Mungu atakubariki sana. Shikamoo anko.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Anko, naomba kile chochote kitu, sijala.
Yaani mdogo wangu tokea asubuhi nazunguka, hakuna hata shilingi 10 mbovu ambayo nimeipata. Na hapa nilipo mimi sijala chochote. Sawa mdogo wangu. Ila na 200 tu hapo. Nahisi itakusaidia.
Asante.
Sawa.
Patiwe hiyo hela kwa ajili yako. Sawa? Sio kwa ajili yangu.
Ila anko, na wewe uliniambia pia kuwa una njaa.
Ni kweli nina njaa, lakini wewe ndo una njaa zaidi. Sawa?
Wewe utakula ile, mimi nitakula ile.
Okay, sawa.
Ila anko, wewe pambana, Mungu atakujalia.
He Mungu nijalie,
kesho yangu iwe special,
machungu nipunguzie, Eti wanasema pesa itafutwi inategwa, ila kwangu inondoka na mtego.
ibaki story na mikesho.
Pia sipo miongoni mwa vijana rorega, asili yangu ndo zangu kukaza pedo. Kila nkisema nikaze levas narudi mwanzo, hadi jikoni kumeota nyasi. Oh Baba nijalie, yani mi nataka niishi kama wale wenye nyumba na magale, hizi zama ziwe kale. Oh Baba, oh Baba, mi nataka niishi kama wale wenye nyumba na magale, hizi zama ziwe kale. Oh Baba, oh Baba,